Moto unaendelea kuwaka Mashariki ya Kati na moshi wake sasa unaonekana hadi vyumba vya siasa ya dunia. Ni baada ya kile kinachodaiwa kuwa mashambulizi ya Iran dhidi ya Saudi Arabia na Qatar, hatua iliyozua taharuki, hofu na maswali yasiyo na majibu mepesi. Lakini kilichozidi kuvuta macho na masikio ya ulimwengu si tu milio ya makombora, bali ni kauli nzito kutoka kwa Donald Trump, rais wa taifa la Marekani. Kwa sauti yenye uzito wa kisiasa, Donald Trump amenukuliwa akisema Israel haikupokea ruhusa yake kufanya mashambulizi dhidi ya Iran, kauli ambayo kwa wengi imeonekana kama mtu anayejitenga, kana kwamba anasafisha mikono yake, au kama wahenga wasemavyo, anataka kuomba po baada ya kuona mambo yamechafuka. Je, hii ni siasa kujinasua au ni ishara ya kutofurahishwa na mwelekeo wa vita hivi? Kwa wachambuzi wa siasa za kimataifa, kauli hii ya Trump inaonyesha wazi Marekani haitaki kuonekana kama chanzo cha moto huu unaendelea kuwaka. Lakini swali kubwa linabaki, ikiwa Marekani haipo Saudi Arabia wala Qatar kijiografia, kwa nini inaonekana kama mhusika mkuu katika mchezo huu mzito? Kwa nini aumizwe zaidi na Iran anapoishambulia Saudi Arabia au Qatar? Jibu lake haliko mbali. Marekani ni mshirika wa karibu wa nchi hizo za Ghuba kiusalama, kiuchumi na hata kijeshi, akiwekeza gharama kubwa sana katika maeneo hayo. Ina vituo vya kijeshi, ina maslahi ya mafuta na ina ushawishi mkubwa katika siasa za eneo hilo. Moto ukiwaka kwa jirani yako wa karibu, hata kama haupo ndani ya nyumba yako, joto lake litakufikia. Hivyo basi, kauli ya Trump si ya bahati mbaya, ni kauli ya tahadhari, ni kauli ya kujilinda kisiasa, na huenda pia ni kauli ya kujaribu kuuzima moto kabla haujawa janga la dunia. Lakini upande wa Irani nao una ujumbe wake kwamba haitakaa kimya ikiwa itahisi inachokozwa au kusukumwa ukutani, na hapo ndipo dunia inaposhika pumzi. Je, haya ni mavimbi ya mwanzo wa dhoruba kubwa au ni upepo utakaotulia kabla ya jua kuchomoza? Kwa sasa kilicho wazi ni hiki: siasa za dunia si mchezo wa watoto, ni uwanja wa vigogo ambapo kila neno lina uzito na kila hatua ina madhara. Chambelecho wahenga cheza kwao hutunzwa, lakini akizidi hujikwaa. Dunia inaendelea kutazama, kusikiliza na kusubiri. Hatua inayofuata itakuwa ni ipi? Sema nini? Huyu Mwirani huyu ana umwamba fulani hivi, si wa nchi hii. Kimya kimya, lakini akiamka ni kama radi ya baharini. Ila Mwirani hatani bana. Abdullahi Mashi, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.